Katika hii dunia kuna mabara saba au continent saba. Kati ya haya mabara saba kuna mabara mawili ambayo mitume na manabii wa Mwenyezi Mungu waliweza kuzaliwa. Nitakwenda kuyatambua. Kuna bara la Afrika na bara la Asia. Bara la Afrika ni bara ambalo Nabii Musa alayhi salam aliweza kuzaliwa. Aliweza kuzaliwa bara la Afrika. Kuna nchi moja ambayo inatambulika kwa jina la Misri. Alizaliwa Misri na kulelewa nchi ya Misri. Na kuna siku moja Nabii Ibrahim alayhi salam aliweza kwenda Misri akiwa yeye na mkewe kwa jina Sara. Kabla hawajafika Misri, katika njia Nabii Ibrahim alayhi salam aliweza kumwambia mkewe kwa jina Sara, tukifika Misri ukiulizwa mimi wanitaje, sema mimi ni kakako, usiseme mimi ni bwanako, kwa sababu ukisema mimi ni bwanako mimi nitauliwa na wewe utabaki salama. Kwa nini Nabii Ibrahim alayhi salam alitangulia kumwambia maneno kama hayo mkewe kwa jina Sara? Kwa sababu kule Misri kulikuwako na kiongozi ambaye ulikuwa ukiingia na mke mzuri akiwa amempenda anamchukua. Ndio maana Nabii Ibrahim akaweza kumwambia Sara maneno kama hayo. Sio Nabii Ibrahim tu pekee ambaye aliweza kufika nchini Misri, kuna wengi na wengi manabii ambao waliweza kufika nchini Misri. Na kuna continent nyingine ambayo ni continent ya Asia. Continent ya Asia ni continent ambayo vile vile manabii na mitume wameweza kuzaliwa huko continent ya Asia. Kuna nchi moja ambayo inatambulika kwa jina la Iraq. Nchi ya Iraq ni nchi ambayo aliweza kuzaliwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Na nchi hiyo ya Iraq ndiyo nchi ambayo alizikwa Nabii Adam alayhi salam. Nimefanya tukugusia gusia, lakini katika hizi continent mbili ni manabii wengi sana wameweza kufika katika hizo continent na hata wengine wameweza kuzaliwa katika hizo continent. Asanteni sana.